Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Ninawasalimia kupitia jina la Yesu Kristo aliye hai. Ni asubuhi nzuri kabisa, asubuhi ya baraka ambayo Mungu amenipa nafasi hii kuweza kuomba na wewe, na ninashukuru Mungu kwa uhai na kwa neema ambayo pia amekupatia. Lakini kabla tuende kuomba leo, nataka tujifunze kidogo, dakika chache, kisha tuende tukaombe na kisha Mungu aweze kwenda kutusaidia. Nataka leo tuombe kwa ajili ya vifungo, kwa ajili ya mambo yaliyofungwa. Tuombe kwa ajili ya kila kitu ambacho kimefungwa na kufungiwa mahali popote katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ni picha ya ulimwengu wa kimwili. Yani the same same venye unaona mambo ya kimwili yakiendelea, ndiyo hivyo hivyo hata katika ulimwengu wa roho mambo yanaendelea hivyo hivyo. Ukiangalia katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa mwili, kuna magereza, kuna wafungwa, kuna watu wanafungwa vifungo vya siku 2, vifungo vya siku 3, wengine wanafungwa vifungo vya mwaka, vifungo vya miezi 6, miezi 3, wengine wanafungwa kabisa maisha. Vivyo hivyo hata katika ulimwengu wa roho pia kuna vifungo vya aina mbalimbali. Kuna vifungo vya milele na kuna vifungo vya muda mfupi na kuna vifungo vya muda mrefu. So nataka leo tuweze kuomba kuhusu vifungo, vifungo, vifungo. Chochote kilichofungwa, amini katika maombi haya kwamba Mungu atakwenda kukusaidia na kila kitu kitakwenda kufunguka. Iwe ni biashara itakwenda kufunguka, yawe ni maisha yatakwenda kufunguka, yawe ni masomo yatakwenda kufunguka, iwe ni milango ya kazi itakwenda kufunguka. Katika kitabu cha Isaya 42 na mstari wa 22, Biblia inasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Narudia tena, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Anasema watu hawa ni watu walioibiwa. Kumbe kuna watu tunaishi nao, kuna watu wanatembea wakiwa wanajiona kwamba wako salama, na hata ukiwaangalia unawaona wako salama, lakini katika ulimwengu wa roho wameibiwa, nafsi zao zimeibiwa, nafsi zao zimetekwa. Kuna biashara zingine ukiziona hivi unaweza ukaona ni mtu anaendelea vizuri, na baadaye ukapata after 1 month unapata biashara imeteketea, na hata yeye mwenyewe aliyeianzisha hiyo biashara ajui imeteketea namna gani, na baadaye unapata mtu amefunga duka, na ukimpa tena idea ya kufungua biashara nyingine atakwambia siwezi kufanya biashara sababu biashara ziko na hasara. Huko ni kuibiwa, ni kuibiwa nyota ya mafanikio. Huko ni kuibiwa nyota ya ideas. Unaibiwa ideas, unabaki hauwezi kuwaza kitu chochote. Ndiyo pale unapata Biblia inasema kwamba watu hawa wanabidii katika mambo ya Mungu, lakini hawana maarifa katika maisha. Unabidii katika Mungu na mambo ya kawaida hayaendi, hawana maarifa. Kumbe Mungu anahitaji kutupatia maarifa tofauti na akili zetu. Maarifa ni ufahamu mkubwa unaozidi akili ya kibinadamu. So ukipewa neema na ukipewa maarifa ya ambayo imezidi akili ya kibinadamu, una uwezo wa kuanza kuyaona na kuyafikiria mambo kuwa tofauti. Anasema wamefichwa katika magereza. Kumbe kuna magereza ambayo yanaficha watu. Kuna magereza ambayo yanafunga watu. Kuna watu ambao wamefungwa vifungo vya milele kwamba wasiwahi kutoka. Wameblokiwa huko, wamewekewa makufuli ya hatari, wamewekewa security ya hatari. Huyu Asiwahi kutoka. Biashara ya huyu fungia hapa. Ndoa ya huyu fungia hapa. Mume aliyekuwa anahitaji kumuoa huyu mfungie hapa, asiwahi kutoka, kwa sababu akitoka watapatana na huyu na wataoana. So unapata ndoa zimefungwa, unapata kila kitu kimefungwa, maisha yamefungwa, masomo yamefungwa na watu hawajui. So Biblia inasema watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, nao wamefungwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana aokoae. Asubuhi ya leo Mungu amenituma ili tuweze kuomba kwa pamoja, kuhakikisha tunaokoa kila kitu ambacho shetani alikuwa amekifungia katika jina la Yesu Kristo, kurudisha kila chochote ambacho shetani alikuwa amekiiba, kurudisha ile ndoa yako ambayo alikuwa ameimeza. Kuna majoka kazi yake ni kumeza ndoa za watu. Kuna majoka kazi yake ni kuhakikisha yanatema pumzi, yanapulizia pumzi kwenye ndoa za watu, na hiyo pumzi ikiwapata wanandoa, unapata ndoa haiwezi kuendelea kwa sababu kuna kitu kimeingia tofauti. Ndio maana Biblia inasema watu hawa wamefungwa, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana aokoae. Hakuna aokoae. Kumbe kama hajatokea mtu wa kupaza sauti, mtu wa kuja kutangaza wokovu, kama hakuna mtu ambaye ameonekana kwamba anaweza kuwaokoa watu, ina maana watu hawawezi kuokoka na hawawezi kupata msaada. Anasema wamekuwa mateka, kumbe wametekwa, hawawezi, si kwamba wamekaa wamewekwa mahali, wametekwa, wako chini ya ulinzi. Biashara imetekwa, iko chini ya ulinzi. Maduka yametekwa, supermarket zimetekwa, pesa zimetekwa. Anasema wala hapana asemaye rudisha. Kuna majoka yamemeza biashara ya watu, kuna majoka yamemeza majumba ya watu, na hakuna anayesema rudisha, kwa sababu hauna nguvu ya kurudisha na hauna ufunuo wa kurudisha hivi vitu. Unajikuta mambo hayawezi kuendelea vizuri sababu haujapewa ufunuo. Asubuhi ya leo ninataka nikutangazie kwamba tukisimama mimi na wewe kutangaza neema juu ya kila kitu ambacho kimeibiwa, kutangaza kurudishwa kwa kila kitu kilichoibiwa, kutangaza kurudishwa kwa chochote ambacho kilikuwa kimetekwa, ninakuhakikishia kitarudi, na ninakuhakikishia Mungu atakwenda kufanya zaidi ya vile ulivyokuwa unaona. So ninataka tuambatane na wewe, twende tukaombe juu ya vifungo, juu ya kila kitu kilichofungwa mahali popote. Ninaomba concentrate tu na mimi, wewe nifuatilie tu, fuatilia tu haya maombi ya asubuhi. Ninaamini kuna siku Mungu atakufanyia jambo. Ninaamini kuna day Mungu atakufanyia jambo kubwa, na utasema nilikuwa ninafuatilia hiki kipindi cha asubuhi na Mungu amenisaidia. So twende kwa pamoja tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakuja mbele zako, ninakuja mbele za uso wako asubuhi ya leo. Kwanza ninaomba utusamee watoto wako kwa sababu sisi ni binadamu. Hata tukisema kwamba hatuna makosa, tuna makosa. Maana Biblia inasema kwamba watu wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Lakini Mungu, ninakuomba msamaha, ninakuomba utukufu wako usiondoke kwetu. Maana ninajua utukufu wako ukiondoka kwetu hatuwezi kusikilizwa. Biblia inasema kwamba maovu yenu yamewafarakanisha na Mungu, hata asiweze kusikia hata muombapo, hata asiweze kusikia hata mnapomuita. Mungu, ninakuomba utusamee. Lakini lengo kubwa asubuhi ya leo, kuna mambo yanatusumbua, kuna mambo yamesimama kama kikwazo, kuna mambo yamesimama kifamilia, yamesimama kama kikwazo, kuna mambo yamemezwa na wachawi, kuna mambo yamekamatwa, yametekwa na nguvu za giza. Katika jina la Yesu Kristo ninakemea, katika jina la Yesu ninakemea, katika damu ya Yesu Kristo ninakemea chochote kilichomeza biashara ya mtu, chochote kilichomeza kazi ya mtu, Chochote kinachomzuia huyu mtu asipate kazi, chochote kinachomzuia huyu mtu asiolewe, chochote kinachomzuia huyu mtu asifanikiwe, e Bwana, ninakipinga kwa jina la Yesu Kristo, ninakipinga kwa jina la Yesu Kristo. Ninakemea kila roho za kuzimu, kila roho za mapepo, kila roho za uchawi. Uchawi umeshindwa, uchawi umeshindwa. Ule uchawi walioutuma kwenye nyumba ya huyu mtu, ule uchawi uliotumwa kwenye nyumba ya huyu mtu, katika jina la Yesu, kwenye maisha ya huyu mtu, ukatumwa, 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 ninaangamiza kwa jina la Yesu. Kila uchawi ninauangamiza, kila uchawi ninauangamiza, kila uchawi ninauangamiza, kila uchawi ninauangamiza, kila uchawi ninauangamiza kwa jina la Yesu. Ukashindwe kwa jina la Yesu, ukashindwe kwa jina la Yesu. Ninakemea, ninakemea kila roho za shetani ambazo hazitaki watu wafanikiwe, kila roho za magereza, magereza ya kipepo, magereza ya kichawi, magereza ya kichawi, minyororo ya kichawi, cheni za kichawi zilizofunga ndoa ya huyu mtu, zilizofunga maisha ya huyu mtu, asikutane na mtu kwenye maisha yake, zilizofunga uchumba wa huyu mtu, hata wawezi kuongeleshana kama wachumba, atikisa wamekorofishana kwa mambo madogo tu. Bwana, ninakuomba Mungu wa mbinguni, simama, simama kwenye ndoa ya huyu mtu, simama kwenye mahusiano ya huyu mtu, kila kilichomezwa, kila kilichomezwa, ndoa zilizomezwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu zitapikwe, zitapikwe. Hayo majoka, hayo majoka yaliyomeza ndoa za watu, hayo majoka yaliyomeza biashara za watu, hayo majoka yaliyomeza pesa za watu, hayo majoka, hayo majoka, kwa damu ya Yesu Kristo ninakemea, kwa damu ya Yesu Kristo ninakemea, kwa nguvu za Mungu ninakemea, kwa jina la Yesu. Majoka, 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 mapepo, majoka, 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 majoka kutoka kwenye maporomoko ya mji, majoka kutoka kwenye maporomoko ya mji, kwenye maporomoko ya maji, kwa jina la Yesu. Machatu ya kiroho, machatu ya kiroho, anakonda wa kiroho, kwa jina la Yesu. Majoka makubwa yanayokaa kwenye misitu mikubwa ambayo yanatumwa, yale majoka yenye vichwa 12, majoka yenye vichwa 7, majoka yenye vichwa 3, majoka yenye pembe 4, yenye pembe 7, yenye pembe hapa juu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, uchawi wowote aliyotegewa huyu mtu, kwa jina la Yesu ninakemea, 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 kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaomba e Bwana, ninaomba e Mungu, ninaomba e Mfalme, kumbuka watoto wako Bwana, usiku wa leo na asubuhi ya leo. Kumbuka watoto wako Mungu, wanasumbuka kutafuta kazi, wanasumbuka kupata ndoa, wanasumbuka Bwana, wanasumbuka Bwana, wanasumbuka Bwana, wanasumbuka Bwana, wanasumbuka Bwana, wanasumbuka e Mungu, wanasumbuka e Mfalme, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, waponye Bwana, waponye, waokoe Bwana, waokoe, wakomboe Mungu, wakomboe, wakomboe Bwana, wakomboe, in the mighty name of Jesus. Wakomboe Mungu, wakomboe, wakomboe Bwana, wakomboe, wakomboe Mungu, wakomboe, wakomboe Jehova, wakomboe, wakomboe Mfalme, wakomboe, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo, maana ninaamini kwamba ukombozi wako utakwenda kupita, utakwenda kupita kwenye miili yao, utakwenda kupita kwenye maisha yao. Yoyote aliyeungana na haya maombi ya asubuhi, yoyote aliyejiunganisha kwenye haya maombi ya asubuhi, ninaamini kabisa kwamba utakwenda kumtendea mambo makuu na utakwenda kumfanyia mambo makuu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya maombi haya. Ninakushukuru Mungu kwa sababu ya neema hii Jehova. Ninasema ni asante kwa kuwa Mungu utakwenda kututendea maajabu. Asante kwa kuwa Bwana umetusikia. Asante kwa kuwa Mungu utatenda. Tunakushukuru kwa sababu umesikia na tunashukuru kwa sababu utatenda. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Wewe ambaye unasikiliza na wewe ambaye Unganisha katika haya maombi. Wewe ambaye unahitaji communication na mimi, unaweza ukanitafuta, namba zangu ziko hapo kwenye YouTube, unaweza ukanitafuta kama kuna jambo lolote ambalo linakusumbua, kama kuna aina ya ndoto yoyote ambayo unaota. Mungu amenipatia neema ya kutafsiri ndoto. Haijalishi ndoto ni ya namna gani, haijalishi ndoto yako ni ngumu kiasi gani, imekusumbua, unaota ndoto ukiamka umezisahau, unaota ndoto hauelewi tafsiri zake, unaota ndoto za ajabu ajabu ambazo zinakusumbua. Mungu amenipatia neema ya kutafsiri ndoto na kukupa mwelekeo. Hicho ni kipawa ambacho Mungu amenipa. So unaweza ukachukua namba zangu hapo, ukahitaji, kama unahitaji maombi, nitafute anytime, ninapatikana na Mungu atakubariki sana. Nikutakia wakati mwema, kazi njema na baraka za Bwana ziwe juu ya maisha yako. Shalom, shalom.